Wakati sasa niko kwenye maombi juu ya hili neno kwamba kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Sasa wakati naomba hili neno, ninamsihi Mungu asinyamaze wala kutulia kwa ajili yangu mpaka haki yangu itakapopatikana, kwa sababu najua tunapokuwa tunaomba, tunaomba neno la Mungu. Hatuombi mapenzi yetu, tunaomba mapenzi ya Mungu. Tunaomba kile ambacho Mungu amekiahidi. Tunaomba ahadi za Mungu. Na ndio maana Paulo anasema kwamba kwenye kitabu cha Wakorintho kwamba yale ambayo Mungu aliwaandalia wale wampendao, kwamba macho yetu hayakuwahi kuona wala masikio yetu hayakuwahi kusikia wala moyoni mwa mwanadamu hayakuwahi kuwemo. Maana ziko baraka ambazo Mungu amewaandalia wale watu wanaompenda, kama ambavyo Biblia inasema katika Mithali kwamba na wamtafutao kwa bidii watamuona. Kwa hiyo ziko baraka nyingi ambazo Mungu aliziandaa kwa watu wanaomtafuta. Kwa hiyo tunapokuwa tunaomba, hatuombi mapenzi yetu, tunaomba mapenzi ya Mungu, kama ilivyo Warumi 8:37 kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia kuomba, maana sisi hatujui kuomba. Kwa sababu Roho Mtakatifu anajua yale apendayo Mungu. Kwa hiyo yale ambayo Mungu aliniandalia mimi, anayeyajua ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wakati ninaomba haya, ndio nikaa nimepata hilo sasa, ambayo nilikuwa nakwambia la Isaya 2, la Isaya 2 kwamba Isaya 2, Isaya 2 kwamba na itakuwa katika siku za mwisho mlima wa Bwana, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi. Maanake nini hapa ambacho nilijifunza kwenye hili neno kwamba wakati unapotaka kuinuliwa, kumbuka kuna wengine wameshainuliwa. Yaani Biblia hapa inapotaja milima kwamba huu mlima wa Bwana utainuliwa juu ya vilima, maanake kuna milima mingine. Na tafsiri ya milima maanake ni vitu vilivyoinuliwa kuliko ardhi. Maanake hii ardhi iko chini, lakini ule mlima unakuwa umeinuliwa. Hasa nasema huu mlima wa Bwana Mungu atauinua juu ya milima. Kwa hiyo mwanadamu anainuliwa katikati ya watu walioinuliwa wengine. Kwa hiyo Mungu akawa anataka, Roho Mtakatifu akawa anataka nikiombe hiki kitu, kama ambavyo amesema katika ile Isaya 62 kwamba enyi wenye kuomba kumkumbusha Bwana, msimwache Bwana akae kimya. Yaani msimwache Mungu anyamaze. Yaani muombe mpaka aseme, mpaka atakapoufanya Yerusalemu kuwa imara. Sasa ili mtu awe imara lazima amuombe Mungu. Lakini hiki kitu nikakiona ni kikubwa sana. Maana yake ninaomba kuinuliwa, lakini ninaomba kuinuliwa huku niko katikati ya watu walioinuliwa. Sasa ninaomba kuinuliwa kwa kiwango kipi? Kwa sababu kuna watu walioinuliwa, lakini Mungu anataka niombe haya maombi kwamba niinuliwe zaidi ya wale walioinuliwa wengine. Maana mlima wa Bwana, mlima kuwekwa juu ya vilima vingine, maana ni kuinuliwa katikati ya watu walioinuliwa. Yaani unakuwa juu ya watu walioinuliwa. Kama kile ambacho Mungu alikisema kwamba nitakutoa katikati ya watu wakubwa, nitakufanya kuwa mkuu. Maana miongoni mwa wale ambao Mungu amewainua, una uwezo ukifanya bidii katika kumwomba Mungu, Mungu anaweza kukuinua zaidi ya wale wengine ambao wameinuliwa.
Sasa tuwape neno la kinabii kwenye hili. Unabii wa hili neno ni kwamba kila unapopita, hata kama kuna watu wakuu kiasi gani, kwa sababu Bwana atauinua mlima katikati ya vilima, uende ukainuka kwa jina la Yesu. Mungu akakufanikishe, Mungu akakuinua. Wakati mwingine unapita kwenye changamoto ngumu, unaona hali ni mbaya, kupitia neno hili la mtumishi wa Mungu, Mungu akakutokezea mlango. Hakuna kushindwa tena kwenye maisha yako. Usikate tamaa kwamba kuna wengine wametangulia. Bwana anasema atakuinua katikati ya milima, katikati ya vilima. Kwa hiyo Mungu atakapoinua mlima, Mungu akuinue na wewe pia. Umekuwa kama mlima katikati ya watu. Umeona Mungu anasema atakuinua, atakuinua. Kwa Mungu akuinue kwenye mlima. Mungu akubariki sana. Get well.
Okay, ushauri wa mwisho niseme kwamba hayo yote aliyoyasema yanafanikiwa kama yanaweza kufanikiwa kama ukimtafuta Mungu, ukiwa na bidii katika Mungu. Lazima uwe na viwango, kwa sababu wanaoomba ni watu wengi. Sasa uwe na viwango vikubwa kwenye kumtafuta Mungu ili sauti yako ipenye. Maana yake ziko sauti nyingi zinazomwendea Mungu, na kila sauti inalazimisha, ina force iwe ya kwanza.
Hebu tamani wewe ndiyo uwe wa kwanza. Wako matajiri wengi duniani, lakini katikati ya hao matajiri kuna mmoja ni tajiri kuliko mwingine. Sasa natamani wewe uwe zaidi kuliko mwingine. Miongoni mwa wale ambao Mungu amewainua, wewe uwe ni nambari moja. Kwa lazima kuna kitu cha kufanya, lazima uwe na bidii kumtafuta Mungu. Mungu akubariki sana. Amen.